I told you not to come near me. What is this? What is this?
Shida yako ni nini? Mimi unajua mimi sijui bibi sielewi.
Get it out of here. Toka hapa sahi.
Amjui.
Ella, sasa vile tulikuwa tunaishi pamoja kwa amani.
Amjui. Nani amemfunza?
Sasa umeenda umebadilika sana Ella.
I don't care.
Mami, come here.
Listen to me. Siku hizi naongea na wazungu. I don't talk with low people like you. Look how you are dressed and you want to compare yourselves with us. Get this poor child of yours out of here. I don't want to see him.
Eh, ni yeye.
Papa ni nani kwako?
Huyu alikuwa tu mpita njia.
Na Omosh unajua huyu?
Eh, namjua.
Ni kazini yako kweli?
Ni kasino wangu.
Roho yangu ni Milly. Alichukua Milly akahepa nayo.
Huyu ndio Baba Ella, the real father wa Ella.
Sawa, ni Baba Ella. So tufanye aje juu ushajua ukweli. Ni Baba Ella ndio huyo, ni Baba Ella. Mburukenge ni yeye, kwani hata jioni.
Na ulikuwa unanipendi lakini ulikuwa unapenda pesa yangu.
Nilikuwa napenda pesa yako, so inanihusu na nini?
Basi.
Eh.
Na kwani nani mwenye anakutaka? Kuna mtu anakutaka? Wewe kwanza unaweza takwa na nani wewe? Jiangalie tu vizuri uone kama mimi naweza kutaka.
Watu wangu bado tuko hapa hivi, tuko hapa tunang'ang'ana na hii story. Imekuwa ngumu, imekuwa ngumu, back and forth, unaita huyu anakuambia hivi, unaita mwingine anakuambia hivi. Lakini venye niko hapa na crew yangu iko hapa, na najua lazima hii story tutaifikisha hadi mwisho. Na bado msubscribe, hiyo sitasahau kuambia, mzidi kusubscribe. So mlikuwa mmeona venye papa hapa alikuwa amesema anataka Milly akuje. Haijakuwa rahisi kuleta Milly hapa. Naona amefika, haijakuwa rahisi. Hata nyinyi mnajua venye Milly anakuanga stubborn. Haijakuwa rahisi kumconvince akuje. Lakini tunashukuru Mungu amekuja, na nataka tusikie from here. Tusikie kama anajua papa ni nani. Wacha niongee naye. Mambo Milly.
Niko poa.
Tumekaa sana tujaongea. Umekuaje? Life inakupelekaje?
Nitakuwaje vizuri na nyinyi mnashinda mkinisumbua. Kila saa mnanisumbua, kila saa mmenitia nini?
Si ati mimi ndio nimekuita pase. Kuna jamaa alikuwa amenipigia akasema ako na issue mbili tatu anataka kuongea na ameshanielezea. So na alikuwa amerequest kama naweza kupigia hata ukuje at least aongee na wewe. Ni issue mbili tatu, atakueleza mwenyewe pia. But mimi personally najua, I think pia tulikuwa na Mr. Joe hapa akasikia hizo story. So I think naweza kuuliza, unajua mse?
Sina mjua.
Ni nani?
Anaitwa Papa.
Papa ndio huyu Milly. Ni yeye. Uko positive ni yeye?
Eh, ni yeye.
Umesema papa ni nani kwako?
Huyu alikuwa tu mpita njia.
Mpita njia. Papa unasema, papa unasikia anasema wewe ni mpita njia.
Amesema ni mpita njia lakini Vic, Omosh. Omosh bado unakuja ndugu yangu. Omosh. Bado umekuja na yeye.
Shida iko wapi? Shida iko wapi nikikuja na yeye?
Omosh, chenye nilikufanyia from nothing to something.
Nani alikwambia umfanyie from nothing to something?
Surely.
Nani alikuita?
So Milly nikuulize Milly. Umesikia venye nasikia yule alikuwa ameniambia ati huyu ni kazini yake. Ni kweli?
Ni kazini yake.
Bro, kumbe ulikuwa unasema ukweli.
Eh, nilikuwa naongea ukweli. Ni ukweli kabisa.
Na Omosh unajua huyu?
Eh, namjua.
Ni kazini yako kweli?
Ni kasino wangu.
Alituambia hapa hivi alikuwa accommodate. You are a total orphan, accommodate, and what happened happened.
Unaona Vic huyu jamaa? Huyu jamaa kwanza wazazi wake waliaga kitambo. Sasa mi nikaona alikuwa anajisumbuka huko kwa village. Mi nikamchukua, nikamleta town. Nikakaa naye vizuri kama ndugu yangu. Lakini baadaye huyu jamaa alinitenda vibaya sana. Huyu jamaa alichukua roho yangu Vic.
Kwa kuchukua roho yako, ukisema roho yako unamaanisha nini?
Roho yangu ni Milly. Alichukua Milly akahepa nayo. Na saa hizi bado anarudi na yeye, na nishangaa sana. Bado wako na yeye, anarudi na yeye.
Milly, ulikuwa married to Omosh?
Hakuwa amenioa huyu. Hakuwa amenioa, papa hakuwa amenioa. Na sikuwa nampenda mimi.
Papa hakuwa amekuoa?
Haya, hakuwa amenioa.
Na papa anasema kuna vitu zake pia ulienda nazo nini?
Mtu hawezi nitumia bure mimi.
Na so unasema papa hakuwa amekuoa. Na ana claim ndio
Kwani kukaa na mtu ni kuoa?
Anasema
Hebu muulize kama amenitolea mahari.
Alipeleka nini kwa kina Milly?
Anasema yeye ndio baba Ella, the real father wa Ella. Ni kweli?
Sasa juu ni the real father. So muulize kama ampeleka mahari kwetu ndiye akuja claim kama nani. Mimi ni bibi yake. Kukuwa baba ya mtu si kwa ati yeye ndiye nini.
Unajua ukipeleka mahari kwa kina msichana hiyo ndio unamuita bibi yako.
Papa, ulikuwa umepeleka mahari?
Sikuwa nimepeleka.
Na mbona alikuwa amekubali basi kuishi naye? Mbona alikuwa amekubali kuishi? Unajua mimi nasikiza tu. Nasikiza tu kwanza niangalie kama alikuwa amekubali kwamba anaishi naye. Si alikuwa amedecide kwamba atakuwa bibi. Sasa saizi mbona anakuja kumwambia ati hajapeleka mahari?
Milly, huyu ndio baba Ella. Tuconfirmie kwanza hiyo swali nimekuuliza na hujanijibu.
Sasa inahusu na nini akwe yeye ndio baba Ella ama akwe huyu ndio baba Ella?
Kwa sababu
Shida yenu ni?
amesema ndio the real father and that is why amesema akuje.
Na venye ameongea na ameprove kuna possibility na probability kwamba yeye anaweza kuwa ni babake. Vile ameongea. Kuna wakati tumekuwa hapa naye juzi juzi tumekuwa naye na aliongea.
So wewe kazi yako ni kutafutana na watu wenye nimeenda nao ama? Hiyo ndio kazi yako, hiyo ndio umeandikiwa ama?
Mimi nataka kwanza nijue tu wewe vile unapeleka watu tu mzunguko hivi kila wakati unatuletea huyu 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 kila wakati ni kutu surprise, bonge la surprise, bonge la surprise.
Ndio nakuuliza. Njoo nikuulize aje?
Mimi
Hii mwili ni yangu. Hii ni yangu ama ni yako?
mwili ni yako.
Ah, mimi ni sister yako.
Haujai kuwa.
Na nini nakusumbua na mwili yangu? Nini nakusumbua nikilala na watu different?
Mimi vitu zenye zinanisumbua ni ile kuwestia watu wakati na vile ni kama yani hii tabia ya wizi ni kama tu iko ndani yako. Kuchukua chukua vitu za watu, huyu anasema ulipita na vitu zake, mimi naye huyu bado nikakusaidia venye nilikusaidia ukaenda na pesa zangu. Wewe unataka
Wewe ulikuwa na pesa gani wewe? Unaongelea pesa gani yenye ulikuwa nayo?
wewe si unajua nini tuliuzanga ndio uende mahali uliendanga.
Hata ukiuza, kwani sasa utashindanga ukimbia kagari kamoja kila siku ati uliuza?
Hiyo mimi hiyo ndio unajua nalilia kila wakati nikisema hata.
Unaona kidogo kidogo tu hapa hivi. Nataka tuende process by process. Sasa unaona step by step, sorry. Unaona nani papa hapa hivi amesema yeye ndio baba Ella na ameinsist yeye ndio baba Ella na amesema ulienda na pesa zake pia na ulifagia nyumba yake yote na hakuwahi jua ni nini alikufanyia. Ni kweli? Hizo vitu nataka tu tujue tu vitu tatu.
Nasikia hata anashindwa kuongea kwa sababu unajua unampata, yani ni ukweli kabisa. Huyu mzee vile aliongea mimi sikuona kama alidanganya. So hata huyu wakati tunamuuliza like saizi amekuwa framed hapa anashindwa atajibu nini. Kwa sababu ni ukweli.
Milly, huyu ndio baba Ella, the real father wa Ella.
Sawa, ni baba Ella. So tufanye aje juu ushajua ukweli? Ni baba Ella ndio huyo, ni baba Ella.
Hiyo mimba Jo alikupata nayo ilikuwa yake?
Eh, ilikuwa yake.
Papa amekubali finally.
Yeah. Yeah.
Omosh ulikuwa unajua hiyo?
Nilikuwa najua.
Na bado ukaamua tu uchukue bibi ya kazini yako uende na yeye na mimba ya kazini yako.
Huyo Milly mimi nilikuwa nampenda tu na roho yangu. Hata venye nilikuja kukaa na huyu kasini yangu, kitu ya kwanza niliona kwa hiyo nyumba ni Milly. Hiyo ndio mimi niliamua tu papa akienda tu shughuli ndogo ndogo, tunabaki hapa na Milly tukapiga story. Mpaka ilifika mahali nilimove on na Milly.
Au unaona maybe hiyo ni si kitu poa unafanyia kwa sababu jamaa alikuwa accommodate.
Huyu ni dem cheap. Unasikia? She is a very cheap person.
Sio demu cheap. Unajua sasa demu ndiye anaamua anakaa na nani.
Sasa utakaje na mtu ndani ya nyumba mkae tu hivi ati wakati huyu ameenda shughuli zake and then ukae hivi tu mtu muangalie useme ati sasa huyu nishampenda. She is a cheap lady.
Mi kwanza Vic, huyo Omosh anafaa atolewe hapa. Hayuko sasa kwa hii mix.
Anatolewa akienda wapi? Mimi ndio nimekuja na yeye hapa.
Atolewe aende, atolewe aende.
Anaenda wapi? Okay, basi twende na yeye ama mlikuwa mnanitia nini?
We bado tuko na wewe, yeye aende. Juu yenda.
Tunafanya nini na wewe?
Naenda wapi sasa?
Tunafanya nini na wewe hata?
Unajua sasa Milly ndo ataamua atakaa na nani. Kama mtaki papa.
Mimi wacha nikwambie.
Si well and good, wasichana ni wengi, papa aenda tafuta msichana mwingine akaa na yeye.
Vic, mimi wacha nikwambie kwamba I'm not here kukimbizana na huyu mwanamke kwamba mi namtaka ama mi nataka sijui turudiane ama tupendane ama tufanye nini. Hiyo na nilikwambia from the word go. The only thing that I want from her ni hii anirudishie. Unajua si nilikwambia she's driving, ako na gari. Either she sells that car anipatie do zangu na zile zingine zenye nimetumia tumia hizo hata sitamuuliza, lakini mimi mpaka anipatie tu gari yangu. Kwa sababu yeye ana drive saizi. So si hata yeye auze yake basi hata mimi nirudishie nini pesa zangu, aende mahali anaenda. Mimi sina haja ya kukaa naye kabisa. Yes, I'm not interested.
Nawe papa pia unaweza sema kwa nini umesema Milly akuja hapa. Milly, nimeshukuru sana Milly amekuja. Kazi yake inakuanga ngumu sana. Kazi ya Milly si ati naongea kwa ubaya but huyu kazi yake si rahisi. Since ako hapa hivyo, hujui kama next time unaweza muita akuje. Mwambie tu ni kwa nini unataka ulikuwa umetaka kuja hapa.
Ya Milly naye Kichwa yake ni ngumu, ni mvurugu. Hata vile amekuja, sikuwa najua kama anaweza kuja na kaburukenge kama hii.
Burukenge ni wewe na watu wa kwenyu we. Usijaribu kuniletea ujinga, sawa?
Mimi ndo mburukenge.
Umekuja hapa kunitusa mama, umekuja hapa ulikuwa ni yako ilikuwa nini? Eh? Unajua nilikuvumilia sana wewe. Bado uko tu na hiyo ujinga yenye uko nayo mpaka wa leo. Ona huyu mwanaume huyu.
Unajua aliniambia mimi.
Burukenge ni yeye, kwani hata jioni.
Na mbona uliniacha ukaenda na mtoto wangu? Uliniacha kwa nini?
Mtoto wako wewe unajua kubeba mtoto wewe? Unajua ulijuaje ni wako?
Na mbona ulienda?
Si nilienda juu sikupendi ala.
Milly. Na kama upendi mtu, mbona hiyo time yote?
Mimi nilienda na mtu mwenye anapenda, sawa? Pia usiniulize maswali ya ujinga, sawa?
Ulikuwa unanipendi lakini ulikuwa unapenda pesa yangu.
Nilikuwa napenda pesa yako, so inanihusu na nini?
Basi hata wewe mwambie akurudishie hizo pesa zako.
Mimi chenye nataka.
Hata yeye akurudishie.
Mimi chenye nataka. Mimi ile hata simtaki.
Na nani mwenye anakutaka? Kuna mtu anakutaka? Wewe kwanza unaweza takwa na nani wewe? Jiangalie tu vizuri uone kama mimi naweza kutaka.
Hata si
Na unajua
angalie sura ama nini.
Wewe
Wewe mwanamke, mimi si hata sitaki tuboyane ama tupendane, na nimeshakwambia kwamba hapo siko. Kama she pretends kwamba ako na hizo pesa venye anasema, kwa sababu I remember akisema kwamba pesa za nyako nazo haziwezi isha. Si mimi atushughulikie na huyu tu, mimi niende tujue hiyo tumemaliza. Unaona?
Yeah.
Na sasa mimi wacha tu niulize hawa watu swali moja. Hawa wanataka sasa Milly amruhusie sijui pesa sijui nini. Na huyu jamaa mara ana complain mara hela ni mtoto wake. Kwani hela atasurvive aje? Si sasa na yeye hiyo muda wote amekaa na Milly. Sasa yeye anataka kumruhusia Milly nini?
Milly, papa hapa hivi na Joe wamesema wanataka vitu zao.
Hakuna kitu nawapatia.
Milly, nakuuliza tena. Papa hapa na Joe wamesema wanataka vitu zao.
Nimekuambia hakuna kitu nawapatia, fanyeni kile mnaona ni kizuri kwangu wala. Kwani mnanishtua? Shit.
Omosh. So unajua kitu ilifanyika last time?
Mimi najua.
Amekataa hataki atarudisha.
Huyu sijui kama ni kuongea tu. Anaweza kuwa kuna shida ya kuongea tu. Maneno inamtoka inatoka. Na labda na saa wingi Kenya anasema. Yeye kuna wakati alituambia wakati mwingine tukiwa na wewe kwamba pesa zenye wako nazo na ule msichana wake ule mwenye huyu msichana vile alikuwa ananitusi. Alisema kwamba pesa zenye wako nazo haziwezi isha. Sasa ile kiwango yenye mimi nilitumia. Si nikitoa tu kipesa kidogo hivi, shika tuachane. Rather than mimi nikae nikifuatana na yeye nakaa nikikupigia masimu. Unajua hata mimi nina kazi zingine mingi za kufanya. Na nataka hii mambo tu hata saizi tumalize, yani ifike tu dead end tujue tumemaliza. Lakini sasa kila wakati nakupigia, tunajaribu kumwambia si arudishe arudishe. So kama hatataka kuturudishia pesa zetu, then mimi nitajua sasa kenye nitafanya hata mimi.
Milly, umesikia kitu au ni Mwilo amesema au kitu anataka tu ni pesa zao.
Nataka nitoa pesa, so nikatakate basi.
Na Omosh, nikuulize, unaona tabia Milly hapo hivi venye anahangaisha watu. Huu ni watu unaweza fikiwa siku moja.
Achana na mambo, achana na familia yangu. Inakuhusu na nini? Inakuhusu na she.
Mimi Milly nampenda. Hata akienda wapi?
Unampenda. Wewe hata what role have you played kwa life yake hivyo sana, kwa sababu ulikuja ukaiba mke wa mtu. Mimi nikakuja at least nikashughulikia.
Wewe ulikuwa nikiiba mke wa mtu.
Ulikuwa. Wewe ulikuwa akiiba.
Hata ngoja, hata kama bwana Joe hapa kukua, the real person mwenye alibiwa bibi ako hapa. Papa amesema alibiwa bibi. So
wewe na wewe ukiibiwa bibi ulikuwa wapi?
Lakini nikuulize, Huyo Mosha anajigamba.
ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini ukiibiwa bibi?
Ana lolote huyu. Ana lolote. Huyu ni maskini hohehahe. Ana kitu. Jamaa ana kitu, si ndo tumemweka. Pesa zetu ndo imemfanya ang'ari hivi. Ona vile nakaa, yeye ameng'ara.
Alitoka kwako saa ngapi? Alitoka kwako lini kwanza? Ati inafanya ati sijui nini. Hebu muulize alitoka kwake lini?
Lakini Vic, sikujua kwa nimeoa malaya.
Alitoka kwako
Sikuwa najua. Saa hii ndio nimegundua nilikuwa nimeoa malaya.
Ushajua. Sasa hebu fanya kenye unaweza fanya. Ushajua ulioa fanya kenye Ai, kwani unanishtua wewe?
Lakini bro, chenye naweza kuambia. Unaona Omosh? Omosh chenye tulifanyiwa hata wewe utaachwa hivyo.
Kitu gani?
So inakuhusu na nini? Hiyo si hiyo hata haiwahusu.
Milly hawezi niacha. Milly hawezi hawezi niacha.
Uko sure hizi Sasa
Kwa nini hiyo muda yote hajawahi niacha?
Unajua mimi all along umekuwa ukiniona kwamba mimi am a very humble man.
Ni kweli,
Lakini imeescalate inafikia mahali sasa sitabembeleza huyu. I want my money, pesa ile yenye nilikupeleka huko. Na ile nyumba hata yenye niliwatengenezea huko kwenu na huyo mama yako.
Ende ubomoe.
Sasa unajua uliniambia ni bomoe.
Ende uibomoe uchukue mabati.
Saizi Nitaibomoa.
Kimbia mbio hata umechelewa. Enda.
Nakuuliza bro.
Wacha aende bomoe.
Wewe pia ulitengeneza hiyo nyumba? Hiyo nyumba mimi pia nilijenga, nilitengeneza hiyo nyumba.
Ati? Oh.
Vic.
Ati ngoja kwanza, ngoja.
Wewe nyamaza, wewe nyamaza hukufanya kitu.
Vic, wacha nikwambie kitu moja. Kama wana complain about the building house, waende wabomoe alafu wauze the used material.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Kuna kitu jo kidogo tu. Kuna kitu nimesikia hapa hivi inanishangaza. So you mean hata bro papa pia ulijengea Milly?
Nilijenga nyumba. Na nilitumia kama 2.5 million kwa hiyo nyumba.
Kwani nyumba ilikuwa jengo? Kwani Milly bro, Jo, si uliniambia ulijenga nyumba?
Huyu mwanamke mimi nikishikanisha hii story, kwa hivyo alikuwa ananitoanisha mimi na anatoanisha huyu upande mwingine. Unaona? Mimi unaweza tumiwa pesa uambiwe tuma pesa ya mabati, tuma pesa ya sijui ya simiti. Huyu naye kumbe upande huu mwingine naye anadanganywa, anaambiwa tuma pesa ya sijui ya kufanya nini, kununua misumari na everything. Huyu mwanamke ni mtu mwingine very cunning.
Milly.
Vic, unajua Vic, unajua hata mimi nashangaa na hawa wanaume. Hata mtu akituma tu pesa ya rangi, yeye anaanza anakuja hapa anajigamba ati alijenga nyumba.
So wewe ulituma hiyo ya rangi, wewe ulituma hiyo ya rangi.
Mimi najua Milly ndio
Kwanza Vic, wacha nikwambie.
Mm.
Omosh hafai aongee.
Hafai kuongea kwa nini? Hafai kuongea kwa nini?
Amejaza kitumbo hapa na kuongea kila siku, kila kitu anaongea na yeye hakuna kitu alifanya.
Hafai kuongea kwa nini?
Mm.
Yeye kazi yake ni kukula pesa yetu.
Okay, nimchukue twende ama turudi penye tumetoka ama
Milly, Milly,
Sasa nyinyi mnaweza enda, lakini nataka tu tumalize. Uniambie hiyo pesa zangu unanipatia ama utanipatia?
Atuambie,
nakupatia za kazi gani?
Wewe hiyo muda yote amekaa na wewe utampatia nini?
atuambie.
Wewe ndio unataka pesa yako.
Milly, unajengewa na mawili at the same time.
Okay.
Shida iko wapi?
We Vic, ule jamaa mwenye alikuwanga hapa last time.
Na nabii daktari.
Naweza mpata pia.
Nabii daktari.
Ni venye nilisema nabii daktari ako anytime. Anytime ukitaka mimi namshtua na nakuja, nampigia simu atakuja. So mi before tuende kwa nabii daktari, wacha niongeleshe Milly mara ya mwisho kwa sababu Omosh uliona kitu ilifanyika. Uliona, wewe unajua nabii ni nani?
Huyu ana he never learn.
Hata Milly ulikuwa
This guy never learns. Hasomi na haelewi, sijui anakaa tu duduman, mtu mwenye ashiki kitu.
Milly unasikia?
Yeye kwanza akili yake ni mapenzi tu. Kila saa msichana ndo anaangalia hivi. Hata tukimuongelesha hizi tuangalia.
Ni wangu.
Msichana ndo anaguzaguza akiangalia angalia.
Ni wangu, ni wangu, ni wangu.
Na si mimi ni wake ama kwani inawahusu, inawauma.
Utaachwa tu.
Wewe uliwacha tafuta msichana mwingine.
Utaachwa.
Wewe ulikuacha, huyu alikuwa kasina yangu, lakini very useless.
Mm.
Yeye how comes unakaa na mtu kwa nyumba na hata huwezi soma the reaction between wale uko nao kwa nyumba?
Na kama ako useless, si ndiye alikuwa amekuweka hata wewe hapo.
Alikuwa ameniweka ndio sijakata, lakini labda Milly alimwacha sababu yake anaridhika Milly na mahitaji.
Milly, unasikia majamaa.
Mahitaji gani na kuwa na pesa? Mahitaji gani? Yeye alikuwa na mahitaji gani na kuwa na pesa?
Pesa is not everything. Sawa? Pesa si kila kitu kwa maisha ya mwanamke.
Je, sasa alinisaidia natangaza, wewe utaendelea kutangaza ulinisaidia. Kwani nitanipeleka wapi? Milly alikuacha na tuko na yeye.
Wewe nimekuonyesha huruma sana wewe. Huko mimi nitaenda hata kama itabidi tuongee naye.
Endeni, umechelewa saa hizi ungekuwa ushaenda ala.
Waende, waende. Kwani wakienda shida iko wapi?
Enda, enda mwende, ende huyo mtu mwenye mnaita daktari ala.
Hiyo heri tuende tuibomoe. Heri tuibomoe na
Oh, mnaenda endeni mbomoe, endeni mbomoe, nitajenga ingine.
Waende wabomoe waweze hiyo the used material. Kwani shida iko wapi wakibomoa?
So
umefanya nini sasa sofa ndio uonyeshe makosa yake?
Kwanza
Hawezi jua kenye amefanya juu jua huko huko. Kwani huko huko ndio ujue amefanya nini?
hata Vic sikuwa nimeangalia vizuri. Kumbe jamaa amevaa mpaka viatu zangu hizi zenye walienda nazo. Hizi ni zangu, haizi nunua hata viatu.
oh, we.
Hizi ni zangu zenye walienda nazo bado ndio anavaa.
Milly, unasikia?
Vic.
Haina shida, zikuwe ni zake, zikuwe si zake. Kwani ulikuwa unataka atupe na bado ziko zote? Unataka atupe?
Umesikia amevaa hadi viatu za papa.
Ndio nakuuliza, nikuuliza aje? Ulikuwa unataka viatu zenyewe bado zikiwa mzuri azitupe? Si viatu zinachukuliwa zivaliwe, ala?
Ndio tuache kwenda back and forth. Hawa sio walikuwa wamesema wanataka nabii.
We, fanya aje?
Na Milly
Fanya aje tusipoteze wakati mwingi sana.
Wacha niongee tu na Milly, uniambie Milly unataka hiyo direction. Unajua kitu kilifanyika kwa nabii. Omosh, si ongea na Milly.
Fanyeni fanyeni ke mnaona vizuri.
Nitaongea na yeye nini? Mimi Milly ananipenda, mimi pia nampenda. Sasa unataka niongee naye nini?
Yeah,
Mimi hiyo mali wana claim. Si waende wachukue nyumba wauze. Hiyo nyumba wanasema ati sijui mara mtu anasema as 250,000. Huyu jamaa tu wewe kumwangalia from mguu mpaka huko juu. Uliona mara yake ya mwisho kushika 1,000 ilikuwa lini?
Milly.
Anasema anaongea mambo ya 250. Wewe unajua 250,000?
People can make a lot of sacrifices. Huwezi jua mahali alienda akatoa hiyo pesa ndiye akuje kufanya.
Hakuna. Hakuna. Sacrifice gani?
Unajuaje kama alienda akaomba loan mahali ama akauza kitu yake?
Sacrifice gani sasa? Sacrifice gani?
Wewe unaona tu mtu unasema tu haezi akashika hiyo 250,000. Unajua alifanya nini?
Haya, mwingine anaongea sijui mambo ya gari. Na ni KAP, hata sijui ni gari aina gani. KAP ni gari hiyo number plate ni ya mwaka gani?
Wacha Milly.
Ama sasa wamesikia ati Milly sasa ako na pesa, so kila mtu anataka tu, kila mtu anasema sababu wanasikia Milly ako na pesa.
Utarudisha?
Hakuna pesa watapewa, hakuna gari utapewa.
Milly, utarudisha mali ama tuite daktari?
Wewe fanya venye unataka.
Hakuna pesa narudisha.
Uogopi nabii?
Vic, wacha ninakuuliza.
Ah, wewe
Huyu mtu naona ana mdomo sana. Yaani vile anaongea hivi. Unakumbuka vile alijikuna kuna kama mtoto kidogo wewe kimekaa chini kikilia na
Nakumbuka, hata Milly anakumbuka. Milly unakumbuka venye alijikuna?
Muite huyu mganga.
Omosh unakumbuka?
Unasahau sana wewe.
Nakumbuka nini?
Venye ulijikuna hapa hivi?
Mimi sikumbuki.
Ukumbuki?
Huyu jamaa kwanza anasahau haraka sana. Haraka sana. Na ana lolote, ana lolote hata baiskeli.
Hata kama sina lolote, si niko na mili. Si niko na mili, sina lolote lakini niko na mili. Na usimsikie wanasema mili ako na pesa.
Umesikia amesema
Sina lolote lakini yeye wewe uko na mili, sina lolote, wewe uko na mili. Nani ako na mili?
So mmamuaje? Milly.
Nataka tu tujue tumalize, nijue kama hawatafanya hivyo and then nijue kama nitasaidika kutoka kwa huyo nabii, kwa sababu last time nakumbuka vizuri sana kabla huyo aanze kufanywa kujikuna kuna, mimi nilikuwa nataka nabii ashughulikie huyu.
Na nakumbuka.
Nilikuwa nataka huyu ndiye afanyiwe hiyo kisanga, huyu ndiye ajue kwamba kuna watu hupaswi kucheza nao. Lakini sasa I still want to go back the same same lane yenye nilitumia. Nione kama nitatafuta huyo nabii ama nitumie saa sheria.
So nawe papa Papa, pia umesema unataka nabii.
Bro, tusaidike sote. Ya, tusaidike sote, usiniache. Wacha kama tusaidika tupate mali yetu.
Wacha tung'ang'ane.
So nabii akuje.
Nabii akuje.
Hii burukenge iwezi kuwa inakula tu vitu zenye sisi tuliweka jasho, alafu yeye ndiye anaenda kunini kukula vitu zetu.
So venye iko sasa, since mmekuwa stubborn na mtaki nini, itabidi mimi nipigie nabii simu tuone kama anaweza tatue maneno. Na Milly, I think from now on, from kuanzia saa hii usiseme mimi sikukuona kwa sababu unajua. So wacha tuite daktari, nabii daktari mwenyewe, acha nimpigie tuone kama atakuwa available akuje tuone kama atatue maneno.